Naam, karibu tena. Pendekezo lililotolewa na muungano wa sekta ya kibinafsi KEPSA kuhusu malipo ya wafanyikazi kwamba yatolewe kulingana na mchango wanaotoa kwa shirika husika badala ya kuzingatia muda aliotumia mfanyikazi huyo akiwa kazini limekosolewa vikali na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli. Atwoli amesema kwamba hakutakuwa na usawa wala kigezo cha kupima utendakazi na badala yake kuwataka waajiri kujali maslahi ya wafanyikazi kwa kuwalipa mishahara inayostahili bila kukiuka haki zao za kimsingi, huku akiwaonya waajiri wanaowanyanyasa wafanyikazi kwamba chuma chao kimotoni.
The labor laws provide clearly. We have rest hours, we have time off, we have everything enumerated in this. According to this guy, you will not be able even to go for your lunch because you will be paid as per how many, if it is a volume of work you have done and how you will be measuring, God knows. KEPSA is not part of three social partners recognized under Kenya labor laws, under international conventions, or any other known written law, even our own constitution. KEPSA has no role. It's a amorphous body